YDon? YDon? YDon?
Win, si nilikwambia sitaki kukuona tena hapa? Lakini umekuja. Sasa leo ndo mwisho wako.
Bwana bro. Hivi alikwambia kwa mimi na mahusiano na jini ni nani?
Mahusiano na jini? Kaka, kwani mimi nimesema wewe una mahusiano na jini?
Ndugu yangu, wewe jana ulikuja pale na tukazungumza vizuri kabisa. Ulikuja mpaka pale na ukaniambia kwa nisijihusishe na mahusiano na kiumbe kisichokuwa binadamu. Something like that.
Mimi?
Sasa kumbe nazungumza na nani hapa?
Acha wengi kaka. Mimi na wewe hatujaonana tangu juzi. Yaani jana hatujaonana kabisa mimi na wewe.
Ah kaka. Sawa. Basi tuseme nilikuwa naota tu labda. Naina, njoo.
Nipo hapa mpenzi.
Mbona umekuja haraka kiasi hicho? Kwani haukuwa mbali?
Hata niwe mbali kiasi gani, sisi majini tuna uwezo wa kusafiri kama kufumba macho na kufumbua.
Yaani light na si binadamu tungekuwa na uwezo kama wa kwenu, sijui hata ingekuwaje. Lakini anyway, mpaka nimekuita hapa kuna jambo ambalo limenitatiza sana ama limeniudhi kwa upande mwingine.
Usitaki kuniambia kuwa hujaenjoy penzi langu.
Kuenjoy ndo namna hii? Tunashiriki mapenzi hata tuonani sura. Hata kukugusa sikugusi. Hamna nilichoenjoy zaidi ya kushafuliana boxer tu.
Samahani mpenzi, si unatambua kuwa sisi majini tofauti na binadamu? Utaenjoy penzi langu tofauti na binadamu.
Kufurahi kwenyewe ndo namna hii kweli?
Samahani mpenzi, si unatambua kuwa sisi majini tofauti na binadamu? Utaenjoy penzi langu tofauti na binadamu.
Acha kujihusisha kimahusiano na kiumbe kisichokuwa binadamu, kwa sababu kitakuja kukuletea matatizo makubwa sana.
Yaani sioni faida yoyote ya kuwa na mahusiano na huyu jini.
E Mwenyezi Mungu, niko mbele zako mimi mkosefu, naomba unisamee makosa yangu. Naomba Mwenyezi Mungu niepushie na haya mapepo mabaya na majini wachafu, kwa sababu nakosa amani, nakosa furaha. E Mungu, naomba unijalie moyo wa subira na ujasiri. Naomba unipe nguvu, e Mwenyezi Mungu. Naomba tofauti yangu mimi na YDon ziishe, tuwe kama mwanzo. E Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine wa kumwomba, ni wewe tu. Naamini Mwenyezi Mungu nilichokizungumza unaenda kunijibu kwa wakati. Niseme asante Baba. Naomba unipiganie niweze kushinda na sio kushindwa kwenye hili. Asante Mungu. Asante Mungu.
Salamu alaykum wali.
Wa alaikum salaam bwana Kama. Habari za masiku?
Alhamdulillah shehe wangu. Sisi tuko salama kabisa.
Ndio. Ndugu yangu, mara mwisho tumewasiliana mkaniambia mtakuja. Hamjatokea mpaka hivi leo.
Ah, shehe, mara mwisho tulivyoonana ukatuambia tusikilizie, utatujuza ni lini tuje, ndio tupo hivyo tunaendelea kusikilizia.
Hapana Kama. Mara mwisho mimi leo tumewasiliana kwenye simu na hatujaonana tena mpaka hivi leo ndo tunakutana hapa.
Ah, Shenongwa, hiyo mara ya mwisho unayosema wewe, sisi tulikuwa tunakuja kwako tukakutana njiani kama hivi. Ukatuambia kuna mahali unawahi, kwa tusikilizie mpaka wakati mwingine.
Du. Pole sana Kama. Bila shaka kuna mchezo mtakuwa mnachezewa. Sasa sikia. Fanya hivi.
Ananiambia hapana mwanangu, mbona niko kawaida. Agata anasema siku zilisogea mbele kwa mara nyingine tena. Nilihisi baba anaongea na mtu, yaani mtu anaongea na mtu, sauti yake mimi sisikii clear.
Hivi kaka, simulizi kama hizi zina ukweli wowote?
Ukisikia mtu anasimulia au ukisimuliwa unaweza kusema ni hadithi tu, lakini haki yako kuamini kwa sababu haujui maisha ya mtu aliyopitia kwa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo yakupasa uamini anachokisimulia hapo. Na anasema hivi kwa sababu kiukweli si binadamu tunakutana na changamoto nyingi sana.
Hivi wewe naye ashakukuta nini?
Mustafa, hajanikuta. Sema sasa sikia, hapa nataka niingie home one time hapo, kuna issue nataka nikamalizie. Ila kabla sijaondoka, naomba nikusihi jambo moja. Hizo simulizi ambazo unazisikiliza katika redio zisiingilie huku na kutokea huku. Na ziwe na ukweli au siwe na ukweli, wewe baki kuziamini tu. Tumia hizo simulizi kama mafunzo katika maisha yako. Jifunze pale ambapo mwingine kakosea. Sawa? Sawa?
Maana kama ingekuwa ni teknolojia sasa hivi watu wanamiliki simu, basi mimi ningesema baba alikuwa anaongea na simu.
Sasa je, anaongea na simu ameweka ni loud speaker kwamba hiyo sauti ndio
Poa basi baadaye.
Basi sawa, karibu sana.
kwenye simu? Sijui ningewaza vipi. Gata anasema hili niogopesha sana, lakini sikuweza kumuuliza baba, nilinyamaza kimya.
Au hii dawa ndo inamfanya Ydon kuwa mzito kwangu?
Unaona? Unaenda wapi huko? Wewe.
Samundu.
Halo.
Halo. Halo.
Halo. Halo.
Sasa simu yenyewe nayo imezima. Tampigia baadaye nikisha ichaji.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Jamani, unatafuta baba yake bwana. Hii ndio nimeamini ule msemo wahenga. Kuwa mavumbuni tunatoka na mavumbuni tutarudi.